Ernest Ngaruiya Mwangi, Emmanuel Gachoroyo Kiragu, Lewis Wairagu Maina.
Ni wanafunzi waliopoteza maisha yao wangali wachanga katika mkasa wa moto katika shule ya msingi ya Hillside Endarasha Academy, kaunti ya Nyeri. Leo hii ibada ya wafu ya wanafunzi hawa 21 ikifanyika katika uwanja wa Mweiga, kaunti ya Nyeri. Hali ya huzuni ikitanda katika hafla hiyo. Wazazi, walimu, viongozi wa kidini na wa kisiasa wakiongozwa na naibu wa rais Rigathi Gachagua wakifika katika uwanja wa Mweiga kuwakumbuka wanafunzi hao waliofariki wakiwa wa umri mchanga. Wazazi wakishindwa na hisia wakati ibada inaendelea, kwani ni mkasa uliokuwa pigo si tu kwa eneo hilo la Nyeri bali kote nchini. Naibu Rais akiitaka Wizara ya Elimu kuharakisha utekelezaji wa mwongozo wa usalama wa wanafunzi shuleni ili kuzuia mikasa sawia kutokea katika siku zinazokuja.
The Ministry of Education, as the President directed, do whatever you can on matter safety.
Katika ujumbe wake wa rambirambi uliosomwa na kiongozi wa DAP Kenya Eugene Wamalwa, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliita vifo vya wanafunzi hao waliokuwa na uwezo na matumaini makubwa katika siku za usoni kama maumivu yasiyoweza kuelezeka.
The loss of young lives full of potential and hope for the future is a pain that cannot be described. My heart goes out to the families who lost their dear children and the school community deeply affected by this tragedy of unimaginable magnitude. May God give you the strength, the comfort, and peace that you need to cope with this loss.
Kulingana na Waziri wa Elimu Julius Migos aliyehudhuria ibada hii, wizara yake kwa ushirikiano na idara ya uchunguzi DCI inaendeleza uchunguzi kuhusu chanzo cha moto huo, huku akiwahakikishia wazazi na Wakenya kwa ujumla kuwa atakayepatikana kuhusika basi hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake.
We are keen to establish the cause of the tragedy that cost these young lives. The Directorate of Criminal Investigation is leading in this process. And we, as a ministry, are also carrying out an audit to establish if there was any omission on the part of our officers. I want to give the assurance, Your Excellency, that we'll hold to account anybody found culpable for this incident.
Aidha, waziri huyo alidokeza kuwa Wizara ya Elimu ipo mbioni kuhakikisha kuwa shule zote za bweni, za umma na kibinafsi zinafata mwongozo wa usalama ili kupunguza visa vya wanafunzi wachanga kupoteza maisha yao.
We have also commissioned a nationwide audit of all public and private boarding schools to determine the level of compliance with the school safety manual that has been established. We will take firm action to ensure compliance with the requirements of the manual.
Kati ya familia hizi za wanafunzi 21, familia 9 ziliwapumzisha wanao, huku familia zingine 12 zikitarajiwa kuwalaza wanao Ijumaa na Jumamosi. Mary Kyalo, Undugu TV.